Nyasaye akhamwa ari kharo byaye biurire, hata niurire, sorire, itafanyikana. Umekataa, umekubali, kifo iko. Na mahali imebomoka, imeharibika, lazima itengenezwe kupitia katika neno la Mwenyezi Mungu, neno la Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Zaburi 60, soma hapo. Vile amesema mahali kumeharibika, kuna Mungu vile huwa anatengeneza kupitia katika hali gani? Hali yote ni maombi. Tunapochukua imani tukiweka mbele ya Mwenyezi Mungu na tunachukua maombi, khusira Nyasaye, malamo mako malamo, khuboya, khuchorera Nyasaye, khukemea bidinyu ebinyala oruboya, bilia biosi bikeranga chitabu nichiruboya, biosi Nyasaye anakhubolela khulondokhana nende imera yodakha Nyasaye akhukhonyere. Bwana asifiwe. Ewe mwene, imani yao, orerukhanga sindu mbu khubera sindu siakhanyola. Khwirukha, sisinabwa, sinecha sa. Madinyu kosi naka buli sindu. Nyasaye newe onyala khubopea, obola Nyasaye ori Nyasaye, andakhora, arukhonye. Soma.
Zaburi 60 inasema, sala kwa taifa baada ya kushindwa.
Sala ya taifa. Bwana asifiwe.
Amina.
Imisa, amalamo khusialo, ibola irie?
Inasema, Ee Mungu, umetutupa na kututawanya.
Ee Mungu, umetutupa na kututawanya. Bwana asifiwe.
Amina.
Khurira Nyasaye, Nyasaye, khusina orutupire norutawanisie? Khulondokhana kano kharo kakhabirira, lakini sikaribirira khukhira Nyasaye. Khubera esaa sia Nyasaye akhakasirika, nabola ari kharo ndakhukhola sindu fulani, khulondokhana mufurugo kwa mwerako, kharo ndakhubaboka. Khulwo mwaka okwa eno, khwali eno, nende okumweria. Ni bomu ilipuka kharo bilipuke mwe. Okumu yasikha mpaka yarukanga sa. Bwana asifiwe.
Amina.
Kharo bino biosi biekholekhanga, ebindu bino sini bikeni. Makanisa karoho sikadakhanga furugu, sikadakhanga siasa, sikadakhanga fitina, sikadakhanga uchochezi, sikadakhanga sindu silambwe, yani, okhukhola bindu birachia. Khubera esikha sio Nyasaye nakasirika, nalekhura sikeno nisingira mukari wewe, sinyala olera lifwa lindi lia, yani, musikha lero muchiri muno chusi buliachu, mpaka bola po, ekanisa yo khaya kwa majala. Mwana muchano Musanda. Musanda ibere nende furugu ano, chadikhanemo. Abandu bafwire Musanda, mpaka abandu ba Musanda bali bali nesiro nisi. Mpaka wala mwana wa bishop achira osikhira, mwana ekinga munyakhana yakhuya akwa mulindi. Mwishowe nafwirawo. Bwana asifiwe.
Amina.
Vitu kama hivyo ndio Bwana lazima tumwambie, "Eh, Bwana, umetutupa na kututawanya." Endelea.
Umekuwa na hasira, uturudishe tena.
Umekuwa na hasira na sisi, uturudishe tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima tutaenda mbele zake, madhabahuni, mlimani, kifungo. Tuambie Bwana, umekuwa na hasira, turudishe tena mahali tumekosea. Bwana asifiwe.
Amina.
Akukosere Nyasaye. Lazima kunacha mulugulu, khubole Nyasaye mbu Nyasaye, kharabi akhola anu rupande, khonya bulamu bwefu. Khubolole, chingira chibani chiboyere, vitu ambavyo vimetufunga mbele zako. Mungu tusamehe dhambi ambayo imetukumba, ili hatuwezi tukasikia neno lako. Bwana utusaidie. Bwana asifiwe.
Amina.
Soma.
Umetutetesa, umetetemesha nchi na kuipasua.
Yeah.
Upaponye palipobomoka.
Umetetemesha nchi na kupasua, ukaponya mahali pamebomoka. Bwana asifiwe.
Amina.
Angalia, tumeng'ang'ana na hizi mizigo zote. Tulipomaliza jana, na Mungu akasema, "Sasa nataka kuweka mvua isafishe mabaya ambayo ilikuwa inawakumba." Ni ifula ya hakwa. Ya hakwa. Mungu ameangalia na akasema, "Watu hawa wamelia. Na kilio chetu, najua Mungu ataipokea na Mungu atabariki." Na vile ametetemesha nchi na kuibomoa, najua ataiponya. Tena ataponya katika kanisa la Moa Lutheran. Busia Assembly tutaponya, najua. Mwezi uliyeisha, Moa Lutheran ya Nairobi imepata matanga saba kwa wakati mmoja, vile sisi tumepata. Sisi tulikuwa na patapata wengine, na wale walipata ajali, kwanza wakakufa watu nne, kanisa moja. Mara ambayo inafuatilia tena kesho yake wakakufa watatu, ikakuwa saba. Na hizo maiti zote huko ni town, wote wanarudishwa Lusafu. Ifwe mano khwafumbirwe ngono support ano, nalwo mwaye khundikanga khwakhwere lakini kulero. Lakini banane kharo bidakha bosi, okhurula Nairobi nibechana Bujaluo eno Mulusafu eno, bosi bakinga. Kharo khurapara mbu nebiefu khwong'one, ata abasiefu bosi babe ni shida nga ino. Bwana asifiwe.
Amina.
Makani efu wasakaka khubenako, sini karano, kabere karano. Sindi ano kabere karano.
Tafadhali Mungu atuponye. Najua wakati tunapopiga magoti chini tukiambia Mwenyezi Mungu, Mungu tusamehe, tumekosa, kufunyirani, kusabane vilehero vilemi borubo yanga vyosi ile ambayo inatuangamiza, ambayo hatuelewani katika maisha yetu, dhambi zimetukumba, Mungu tusaidie. Kumbuka maisha yetu ambao umepasuka tena uisibe na itasibika, na Mungu atatufungulia na atatuokoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyasaye sino mujinga. Nyasaye amanyire syakhola. Nyasaye amanyire akanyala oruboya. Funya Mwanzo cha Mwanzo chine. Nyasaye amanyire esi anyala okhola mubulamu bwefwe. Nga khuli khari khwamala kano, khwamala kale kabere kabomoke, khwamala chibere chisida, khari khwalinga khumbosi ya Nyasaye yene. Khulondokhana mbwe Nyasaye kharo yarubolola khari khwenya okhucha khari khubarikibwa mungirasi ili akabereyo kano kabwe. Lekha khuramo fana mapesa kachire fana sina. Nashukuru kwanza kanisa, nashukuru wa Kristo, mioyo ambayo mnazo Mungu awabariki, na ninajua mahali ilitoka itarudi. Najua hiyo vitu ambayo ulifanya, mipango zote, aibu ambayo umetoa, umanyire nabii kwa ingiza sana jenga umanyire bandu bakoli mapesa masa tulitoa pesa ambapo ni hapo pale musumisa kunyalo inya, lakini kwechile kubalira byosi nora ne sanduku osisye 30 khabende elfu moja kadaru chana sa ilikuwa almost 30 something akakwayinisie Nyasaye akoremaya, yani kitu ambayo ajabu. No baliro mwele makhola milimo, no baliro mama kanisa makhola milimo, abishop makhola milimo. Hiyo ni upako wa Mwenyezi Mungu. Ailo limba barungulire sa kumutaro nibarungula nikhulekhera wadekere wosi orupungusiria ibudget hari khosi wakharira khaba kubera mundu niyamwali lekha khukura osukura Nyasaye kubera omulambo mundu amala ofwa abechanga afwi. Soma.
Inasema Adamu akamjua Hawa mkewe,
Adamu akamjua Hawa mkewe,
naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
akapata mimba, Akazaa Kaini.
Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana. Inasema
Akaongeza akamzaa nduguye Abili.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Inasema
Abili alikuwa mchunga kondoo na Mkulima ardhi.
Abili alikuwa mchunga kondoo.
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
Kaini naye akaleta mazao ya ardhi zake. Yeye alikuwa mkulima Kaini, na Abili alikuwa mchunga kondoo. Soma.
Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama.
Abili akaleta wazao wa kwanza mnyama mbombo mkubwa mkubwa.
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake sehemu zilizonona za wanyama.
Abili akaleta wanyama zake sehemu zilizonona harukuchamukiche. Sasa Abili ameangalia, pana, nataka kushukuru mbele ya Mwenyezi Mungu, nataka kupelekea Mungu wanyama wazito wazito, ili Mungu anapoona atafurahi na mazao ambayo nimempelekea. Bwana asifiwe. Endelea.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka zake,
Bwana akakubalia Abel na sadaka zake.
Bali Kaini hakukubaliwa.
Kaini naye wala la bibi nolere bino nomundu wire bati mwawere byakulya nolera sa bindu bididi bino haba ewe halakana. Endelea.
Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana.
Akakadhabika.
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako unakunjamana?
Yes.
Maana umetenda vyema, maana ukitenda vyema hutapata kibali. Usipotenda vyema, dhambi inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini wapasa uishinde.
Yes. Bwana asifiwe. Wakati kama huu, karani amesimama hapa akisema mtoe kitu fulani mbele ya Mwenyezi Mungu. Akasema toa pesa fulani, tunataka kutengeneza neno la Mwenyezi Mungu ili lifanyikiwe liendee mbele. Na wewe mwenzako anakubali akasema hii ni mazao yangu ambayo ninafuna katika kazi yangu, au mimi ni mvuvi, au mimi ni mchungaji, au mimi ni mkulima. Wache nibebe hii mazao fulani nipeleke mbele ya Mwenyezi Mungu ili Mungu apokee na abariki sadaka yangu. Na mwingine naye anasema Hiyo karani pia anatusumbua. Mimi wacha nitachukua tu ile ambayo nafikiria nipeleke tu, kwa maana wale watu wanaenda kula sindola kesi alikonya hambire sasa ndio. Bwana asifiwe. Ni ule na ayirire ema sao kae no moyo kwae nende bulamu bwae ni amwali sino napeleka mbele ya Mwenyezi Mungu vitu zangu, vitu ambavyo nimefuga, kondoo, mbuzi, napeleka ili Mungu azidi kubariki mazao yangu na bariki uzazi wangu. Alafu baadaye nao unapeleka vitu vidogo na umewacha vitu vingi katika boma. Kati yako na huyu nani atabarikiwa? Si ule ambaye aliamua kutoa mali yake na roho yake ndani. Vile jinsi ule msichana, ule mama ambaye alitoa, kulikuwa na mtu wa tajiri, walikuwa wanatoa mali zao na kujiringa, na ule mama alitoa dhahabu kidogo ambayo alikuwa nayo yote katika maisha yake. Mungu alikuja akabariki maisha yake kuliko wale watajiri walikuwa wanatoa na bado wanabakisha nyingi. Bwana asifiwe. Sasa wakati tunaenda mahali ambao sasa imani yako na kile kitu ambao Mungu amekubariki kwa mwaka mzima, unatolea Mungu nini? Na unapeleka mbele ya Mwenyezi Mungu nini? Nyasaye arubarikia, sai khwibule bana, kanga akhe mwana abo bilayi. Alizika watoto nane, na sisi tulishuhudia huyu mjamaa alifanya maajabu. Alizika mpaka biola sa haro inyanga mwisho, haro kanga khasikha, haro kanga ali markhaba, mubwe no mukhana enu, haro ne kanga khandi bere bibuke, maneno imeharibika, khuli marenga. Lakini tukasema mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo yote ilifaulu. Saa hii watu ndio hawa, wengine wanaenda university, wengine wameenda colleges, amesikia raha, anasema hata akipiga mahali simu, anaweza akasema, "Nisaidieko kitu fulani," kwa sababu alijitolea na maisha yake na mali ambayo alikuwa nayo kidogo. Akasema, "Kama mimi naenda mbele ya Mwenyezi Mungu, niende na hasira na kila kitu, vile mimi ese mutala lyefu no walio dale hakuna. Ese nese ndimo, ni khandi masikini, ni khandi masikini jeuri. Abana balimo bosi khuno balanga, bandi bachire university, bandi bachire na nesie ndinasimama tu.
Amen.
Ninonda mfano kwa Paulo Mwoyano nga yabolanga. Hari bana befu somia. Ndiyo sababu nilikuwa na hasira pale nikiongea, huyu mtoto hangekufia kwa mchanga.
Amen.
Nilikaa na hawa watoto, huyo Pati nilikaa naye pale, na huyu Mwoya na nani. Nilikaa nao kwa baada ya mzee kufa, mimi nilikuwa mshauri wao. Nikaita Pati nikamwambia, "Wewe, nabii huyu amefanya kosa ile, hata angekuwa hapa leo ningemwambia, nabii amefanya kosa ambayo ulifanya. Chukua huyu mtoto akuwe sipana boy wako. Kazi ambayo alifanya ndio huyu mtoto anafanya." Tena Pati ni mtu saa anaendeshwa na gari. Akafanya mwenzake, akaletaleta ujanja, mwenzake akakufa pale kwa maji, akakufia kwa shida hizo. Na hiyo vitu lazima tuongee ukweli.
Amen.
Na watoto wa Mungu lazima tuelezee. Bwana asifiwe.
Amen.
Ebindu bya Nyasaye, Nyasaye nakhonyera mwana oyo abere mwana mulayi, na bisi akhafwirire museni. Kwa maana ni stress ndio imeua huyo mtoto.
Amen.
Kwa sababu ya maisha yake, anaangalia sasa baba amekufa, mama hayuko, mimi nimebaki peke yangu, ndugu zangu wako, lakini hakuna msaidizi.
Amen.
Sasa tungefata mfano wa wazazi wetu. Nyinyi watoto ambao mnaenda shuleni, ambao mnasoma, mfuate mfano wa wazazi wenyu nyuma. Wanafanya nini? Wakati anapokupeleka kwa shule, anajua mahali anapokupeleka mali yako hatakula, lakini mwenzako ule ambaye ako nyuma ndio umchukue, umshike mkono, kwa maana nyinyi wote mna hamweziwi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kitu ndio inatuuma sisi wazazi. Ni efesi khunakhaya obabolera obwadieri. Ese ndokhaye nikhubolera obwadieri, hata ing'u yema khukina da, nifulama, nibolere, ate nofwimbe, kunierekho. Lakini khubola obwadieri. Biblia inasema tuongee ukweli kwa sababu ya maisha. Ese saa hii ndalwana nende basiani babili bacha university. Uburi saa nende masters, khandi mbari asomere bwalimu, yamarire. Asomere bwalimu bwa secondary. Nindola mbu oyo niye omwana omusiru mubajinga bosi musialo sino. Ng'ina niyakhafwa, nimubole bori, khusikhe mao khwemere larao nukhuli mukari, khusikhe mao, makosa ka lara nende mao kakoribwe. Mbole baba afwana sina sina. Kamwambia, "Haya, sawa." Larao akhubolanga ari orasida khunani khusanduku lia mao khwibula. Mbwe makando, khandi sasa basikhira mao wemerwa eria. Nilikuwa pale ng'ambo, aibu ikanishika, hata sikulala, nililala hapo. Omwana bamukhayira hata sakhoyera akoneyo.
Muno mundu ochire musukuli chidigiri chochire okonya chiuma maana, ni fake. Ndio vitu tunaambia hawa watoto, mnaposoma, soma nomanya esi osomanga. Bwana asifiwe.
Amen.
Nabola mbu Obwori ndabulesia aundi Form 4 yao obola sana okwesana nawe liloba. Lakini siwakhakhole binene. Saa hii ndi nde harambee. Ndabakabisia chikabati. Ngori iwe nibanakhola, ngori iwe sibanakhola, khasi bikhola. Mala omanye mbwe Mwari ino niye abasomi. Mwari ino niye asomia Obwori, isomia Mike. Khubera niye abechanga nende michango misiro kene. Na ndio huyo mtoto ambaye anaitwa Junior, huyo mtoto mama yake aliniachia akinyonya. Manyire bandu bapara mbu Junior no mwana. Ivoni, ng'ina yamurekha miaka enduru. Bali babiri. Na Ivoni akwakho lilala, niyakhola standard 7, nachodekhera khandi wabalanga na Wasenge Bukoma. Namelao miaka 3, watoto hawa ni mashetani. Mwene ndakinga polisi khwachenda majoni, khwerukha paka munaka saa 6 chisiro bana batubukhire bakwire musinaka nende musiani, khubanyola siekenye, chimbiro, ndiakora mbu nomwiyi wange. Nikamwambia, "Kama umekataa, haya." Khane bang'wechanga enjaga bosi. Balitwangana, batwangana miaka 3 ekyo, ndechukhananga ludalo mwana akhocha funyisa musukuli. Sindakholakho se, endi esi, ofunyeho, ata. Nowasi uno yakhola standard 7, uno yosi khali ali 7. Mbola ndi kharo khwesi sana omwibusi. Ninyamua, ninginge, haya. Ninjira Budala, nibafukira, akasoma. Nari acha khumala standard 8, akhwere marks 380, bamulanga Santiago. Wasi uno form 1, uno form 1. Ogutu naye ali form 2. Oyasomera. Haro bachasa, bachasa, bacha, bacha. Kabere kabira, omanyire Ivoni ali mukesi okhira omusiani wange. Kali karula, aka form 4, muganda wange namukhira. Niwe ocha university naye adonga mukhono. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati tunapoongelesha watoto, tusaidie. Sayi khulukhakumbukanga mbu esha bakhose abolanga biruo. Efwe sikhwasoma, esie sindasoma, aundi baba musiani aliwo khusoma. Lakini ekoba omwana wakhwibule, bana befu bosi, musome. Khandi mwali no khuno khukonekho musimiti, khukone alayi. Tusome. Tunaposoma, khunola khuranyalirwa. Bana befu khusomane, khukhonyane. Mwasi nali mwana nacha musukuli, orafwa. Wanasema siri inaletanga shida. Aundi bikhukwamire. Icha sa mukanisa, bora basi ori bwana, nimekwama mahali fulani. Kanisa itasimama na wewe na itakufungulia. Kanisa ni muungano wa watu kushirikiana pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kanisa ufiche siri mpaka dakika mwisho. Sasa bisala bakhwikhalakho bino. Sina bana befwe abakhwira mulukuli. Bakinga bisala bari, "Ese si njo barikiwe." Muchuli wange yosi nananyola sibarua anabola, "Ese sindu fulani ndarakho khasimiti." Owa jirani, shukuru. Na ikuwe wazi vile mchungaji ameongea. Umejua watoto lazima umwamilishe. University ni devil, ni abikhieno biekhala. Ndamala oyirakho babiri khano. Khano mbao ndayirakho wokhura. Wobo na maye sadi, nani acha Chuka. Ni Junior. Anaenda Chuka University, anaenda kusomea walimu. Oyo ndayira. Obwori Mike ndayira ni akende hano. Hata miaka kiaye kiari kirola 18. Khwarika sa kitambulisho. Khuyira. Oyo yasoma yamala. Musiani yosi yasoma yamala. Obwori naye kharo, abakhasi yapanga. Oyo yacha khukonya abakhasi. Kharo kijana, ngochie bario, bebikati bifwana biri. Orarera mundu mudala kanga nikhena mahali, nikanga chisoni chamba. Arao sadakhanga bechilongi, sadakhanga mibukati. Mwakhaira ne, kharo okonyanga sa lira liaye lioyira mu bandu babo. Bwana asifiwe. Unatafuta maisha na Mungu atakubariki na atasaidia katika hali. Ndoto zetu, tunashukuru Mungu na atatubariki na atatuokoa katika upendo na umoja na makanisa zetu zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Crusade itaanza vile tumepanga na nitatangaza after huyu bishop ametangaza na wakubwa wametangaza, vile wametangaza hivyo ndio itakuwa, na tutaendelea hata ikuwe siku moja, lakini ikuwe maombi ya Mungu tufanye.
Amina.
Tusiangalie ati tukuwe na pesa ngapi nini, hata ikuwe tu siku mbili tatu.
Amen.
Itakuwa maombi ya Mungu ili Mungu afaulu hiyo crusade.
Iende mbele. Aliyesikia Mungu akambariki.